Shangazi, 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 shangazi.
Abe, abe.
Unajua katika watu ambao wanakuwa waamini, na mimi pia siamini kwamba kweli wewe uliwahi kuwa mdangaji, kuwatapeli wanaume kula vya kwao.
Ungekuwa jirani yangu ndio ungeamini, au ungekuwa mwanakijiji hapa ndio ungeamini.
Hapa Chato hapa. Ah, ndio maana niwaulize.
Utafuta ambao wananifahamu, watakwambia mavazi yangu yalikuwa yakoje.
Kingine ulichonishangaza ukanifanya niwe na maswali, ulivyosema uliwahi kutembea na wanaume 6 kwa siku moja.
Mungu anabadilisha.
Nikasema kwamba Mungu anaweza kubadilisha mtu mwenye hisia za zinaa namna hiyo, afu ukawa tu hivi sasa na miaka mingapi?
Miaka 5. Nimeacha kabisa zile tabia zote ambazo kwa ninafanya.
Hebu waelekeze umeshindaje, waelekeze elekeze wengine.
Kwa sasa hivi kinachoonyesha mimi nimebadilika kwanza, hata mavazi niyo yavaa sasa hivi.
Ndio, ndio. Eti umefunga vitenge viwili.
Anzia kuanzia viwili kabisa, lakini zamani sio kawaida yangu.
Sio kawaida. Ehe.
Ninakopita nina kile kimini cha kupasuka hadi hapa. Na vile nani vikabutura vya hapa.
Kaptula, ehe, vipensi.
Lakini sasa hivi hata nikitembea nasema, wewe umeolewa, nasema nilishagawaiwa na Yesu.
Yesu ameniwahi. Ni miaka 5 sasa amenitunza, amekaa na mimi, hakuna mwanaume amenichezea.
Ni kweli.
Mimi shangazi, unavyosema wewe ulikuwa uwezi kukaa bila mwanaume, bila tuseme buzi, si wanaita mabuzi.
Ni kweli.
Mimi pia sawa kuwa na mwanaume kuzini sija, lakini shangazi tamaa. Hey, nilikuwa najikaza tu kwa sababu ya vile alivyokuwa ananisifia ameokoka, nampenda Mungu ameokoka, najikaza. Nilikuwa nasema nitakuja kushinda kweli kujizini, mimi nikae siku sijajizini.
Vinawezekana.
Nilikuwa sioni kama inawezekana.
Vinawezekana. Hata
Lakini sasa hivi hey, zaidi ya miaka 7, zaidi ya miaka 7.
Vinawezekana.
Zaidi ya miaka 7.
Kumbe na mimi hata 7 nitafikisha sasa na 5 sasa.
Umesogea sana shangazi, sio michache hiyo, sio michache.
Eti alafu nategemea hata kufa kwangu niendelee hivyo hivyo.
Basi kumbe na wewe una mpango tena
Sina, ndio maana unaona na hizi nguo nilizozivaa. Sina, sihitaji hata kutongozwa.
imetosha. Kama ni watoto umezaa wanatosha, wanne wanakutosha.
Wanatosha.
Kama ni wanaume umetembea nao hujapata chochote.
Wananitosha kabisa. Yani wengi sijakusanya chochote.
Kama hapo hapo, hebu shangazi, tuambie miradi mingapi uliyoifanya kwenye zile hela ambazo ulikuwa unapata za kudanga zile. Si ulikuwa unapata hela nyingi sana?
Za kudanga sana.
Ehe, umefanyia nini?
Pesa nilikuwa napata kwanza nilikuwa najikirimu. Hivyo maliza nilikuwa naongezea.
Yaani na hii ngozi yako hiyo uko
Nilikuwa naongezea, baadaye nikanunua viwanja. Ila baadaye na viwanja tena nilikuja kuviuza kulingana. Muda mwingine hata wale wanaume 6 wanakosa, hata wale wawili wanakosa, hata mmoja anakosa. Na mimi hata kujizini, mbona nishaga jizini tu, ila muda mwingine.
Tuache tubaki tu kumshukuru Mungu. Na watoto walikuwa pamoja na hizo hela za kudanga nyingi, malaki na mamilioni, kwa watoto unawajali?
Kwa hiyo Mungu, watoto hapana, kwa kweli nilikuwa najikirimu sana.
Walikuwa watoto wakumbuki chakula, wanatembea nguo.
Yaani hamna kabisa. Mfano nilikuwa najiendea.